Hello, good morning. This is Plain San Felix and I welcome you to Kenya News Alert TV. Here with me, I am with a very good visitor mwenye tungetamani if possible atufanye tuelewe some of the issues concerning the boda boda field. They were promised at some point they are going to be supported by the government. They are going to be given a good platform to have a good working condition. And here we have one. Si tumsikize maybe tujue like what are the aspects and the kind of challenges they are undergoing. Walipata hizo promises. Hello sir.
Yeah,
Unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
mimi naitwa Francis Odhiambo.
Yes.
Mimi ni bodaboda hapa kutoka EPZ hapa main gate. Sisi kama watu wa bodaboda tulikuwa tunatarajia mengi sana katika hii serikali, na kitu ambayo tumeona kwa serikali tu amejaribu tu kumaintainia sisi bei ya mafuta. Unaona kama miezi kadhaa imepita hajapandisha. La sasa hiyo pia tunashukuru government, na tulikuwa tuna expect kama tunaweza inuliwa upande wa masaccols zetu kama watu wa bodaboda, lakini bado tunaendelea kungoja, hatujaona serikali ikiongelelea sana sana. Tunaona upande wa huko upande kama huyu naibu wa rais Kithure Kindiki, tumeona ameanza mchakato ya kuinua zile sacco zenye upande wa Mlima Kenya. Sasa sisi hii area yetu upande wa Kajiado hatuoni chochote, so bado tunashangaa ni kwa sababu gani bado wamechelewa, ama hizi mambo za kuinua watu wa bodaboda na watu wa mama mboga ilikuwa tu upande wa upande moja. Sisi kama hii sehemu hii yetu bado tunangoja tusi hata kwa maredio, kwa TV kama zinatangazwa. Kwa nataka tuulize government kwa maoni yao wanafikiria aje kuhusu sisi upande huu.
Kuna ule mradi ambao walisemanga kwamba wanaenda kuinua mama mboga na watu wa bodaboda. Ni nini wamewainua so far ambacho maybe mnaweza shukuru zaidi mbali na mafuta?
Sasa tukiongea kitu ambao tumeona upande huu, upande wa EPZ, tumeona Mheshimiwa Rais ameleta kampuni mingi sana kutoka China, ambapo tuna expect kifika by mwezi wa 8 ama mpaka 12 tunaona hii area watu wataajiriwa kama watu 20,000, kwa sababu tuko na kampuni kama tunaona kampuni kama inaitwa Zhangcheng Companies, tuko na godown kama 7 zenye tuna expect kufungua by mwezi wa 8. So hiyo tunashukuru upande huo, na pia sisi hii area watu wa bodaboda wenye tunasimama hapa kwa gate tutapata kazi. Sasa upande wa sacco zetu kama upande wa mama mboga and whatever, hii hatujaona chochote ambayo inaendelea. Lakini kwa upande wa ya investors tunaona wamekuja wengi. Ni hayo.
Thank you so much. And what maybe can you say about those people who are maybe saying that the president is not working or the president is maybe so weak and if possible, this person should not maybe should not be he doesn't deserve to be given the second chance of the coming term?
Unajua hawa watu wa siasa ni kama wanatumianga mbinu zingine za kudanganya sisi huku wananchi. Kwa sababu wakati mtu anataka kura zetu anakuja na mbinu nyingine ile tuone yule mwenye ako uongozini si mzuri. Lakini after sisi kumpatia chance pia tunaanza tu kumuona tu kwa ma TV. Huwezi muona wakati sasa kama sahii tunaona kama Munyoro zile vitu ambavyo anasema, kama anaongea unafikiri mtu ambaye ukimpatia chance kufanya kazi, unafikiri mtu ambaye anatusaidia. Lakini after ukishampatia chance, sasa unaona huyu mtu tena amegeuka, anaanza kufuata tu zile rules za wale ambao wenye matajiri ndio anawapatia kazi. Anasahau na wale kama vile Mheshimiwa Rais alisema watu wa boda boda na watu wa mama mboga ati watapewa kazi. Mpaka leo hata hii Kitengela tuko na bodaboda mingi sana, hakuna hata yote ambao wameajiriwa. So uongo wao pia sisi tumezoea.
Thank you so much. Uko na jambo ambalo unaweza ambia rais? Hata kwanza before waanze kuambia rais, hebu ambia Wamunyoro jambo moja lenye unahisi kwamba ili ingekuwa uwezo wa kumfikia, this was the information could share to him.
So chenye naweza kufurahia kumwambia Wamunyoro kwanza, Tunaomba tu peke yake, kuna jambo anatumia hii ya kukwarai tu upande wa Mlima Kenya, kwa sababu hii nchi sisi zote ni wa Kenya. Kama yeye anataka kuwa kiongozi nzuri, aanze kutembea kwa jamii nyingine pia, aeleze ajenda yake na sera yake, ndio sisi pia kabila zingine tunamwatch kwa TV, akuje karibu ndio atuelezee sera yake ni gani. Ndio sasa tukianza kumfuata, tunaanza kumfuata tukiwa na manufaa gani yenye anataka atatufanyia na atatutendea. Ni kwa hayo.
Na kwa rais?
Kwa Mheshimiwa Rais, yeye nataka nimwelezee yeye mahali amesahau, tunataka tuone hata kama hapa Kitengela hapa yeye pia bila alitupromise akiwa pale Kobil, atuchukulie mtu mmoja wa bodaboda na mama mboga pia, si tunataka kuona kwa government before 2027 ifike.
Thank you so much, guys. I really appreciate. Thank you for choosing Kenya News Alert TV. Yeah, he is Plain San Felix, and I welcome you back. Bye.